Ex baby mama yake ambaye amekuwa ni mtu maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii Tanasha Donna, by this time amekuwa kibrand sana kazi yake nzima ya kimziki. Siku ya jana Tanasha Donna aliamua kuingia live kabisa kupitia Insta Live na kuelezea mipango ama mitikasi mbalimbali ambayo alikuwa nayo ndani ya mwaka 2020. Kabla Tanasha Donna kuiongea ama kuingia live, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo watu tulikuwa tunatarajia huenda mrembo huyu Tanasha Donna akaja kuyaongelea, hususan zaidi ni kuhusiana na mahusiano yake ambayo alikuwa nayo kati yake pamoja na msanii Diamond Platnumz baada ya kuachana. Yeye ni Tanasha Donna alikuwa tayari kuanza kuongelea kile kitu ambacho kilitokea zile upside down, mwisho siku kupelekea mahusiano yao kuvunjika, ama nini ambacho mrembo huyu Tanasha Donna alikuwa anataka kukielezea. Watu wengi sana walikuwa wanaonekana kuwa disappointed sana na Tanasha Donna kwenye swala zima la kimuziki. Hii ni baada ya kuonekana Tanasha alikuwa ni mtu wa promises nyingi sana, alafu alikuwa hatimizi promises zake. Alianza kwa kutoa ahadi kwamba atatoa ngoma zake mbili ambazo ni Ride pamoja na Te Amo, ambazo hizi ni ngoma ambazo aliamua kuzimalizia kupitia Donatella EP, lakini mwisho siku wiki ikakata, Tanasha Donna hakutoa ngoma. So kidesign fulani Tanasha alikuwa anapata lawama nyingi sana kuonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa kwanza promote ngoma zake, lakini vile ni mtu ambaye alikuwa hataki kabisa kuja kutimiza ile ahadi ambayo yeye aliiweka mbele ya mashabiki zake. Lakini mwisho siku naambiwa blessing upon blessing ndani ya mwaka 2020 kwa mrembo huyu Tanasha Donna zimeendelea kumwagika zaidi. Hii ni baada ya kuingia Insta Live na kutuelezea bonge moja za collab ambazo ameziandaa ndani ya mwaka 2020. Hii inaweza ikawa ni brand new news kabisa kwetu sisi, kwa sababu wengi tukutegemea ama tukuona kabisa kama hizi collab zilikuwa zinakuja, lakini mwisho wa siku Tanasha Donna ametupa alert kwamba sasa hivi ameamua kuiteka zaidi Afrika na kuhakikisha kwamba kupitia muziki ambao anaofanya utaiteka Afrika na kuwa ni number one song ambazo zitaendelea kuhit zaidi. Yani baada ya kuona mafanikio ya Gala pamoja na Lavi ambazo zimekuwa zikifanya poa sana, so Tanasha sasa hivi ameamua kutoka kabisa kwenye local music na kuingia kwenye muziki fulani hivyo kimataifa ambao unakuwa ukisikika zaidi ama kupendwa kupitia barani Afrika. Alitag na kusema kwamba msanii Davido, msanii Burna Boy, Tiwa Savage pamoja na Wizkid ambao amekuwa akiwakubali sana, ama ni wasanii ambao vile amekuwa akitamanigi kufanya nao kazi kwa muda mrefu, lakini mwisho siku 2020 itakuwa ni nafasi yake ya kwanza kabisa yeye kufanya nao collab. Baada ya Tanasha Donna kutoa alert kwamba ana ngoma za wasanii ama tayari kuna collab ambayo imekuwa ikiandaliwa kati yake pamoja na wasanii hawa, bado maneno yakawa ni mengi sana kuonekana kwamba huenda Tanasha amekuwa akifanya vitu vingi sana, ama ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kupata blessing nyingi sana, lakini mwisho siku hizi ni blessing ambazo njia zake zilitengeneza na mpenzi wake zamani ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Nikija kumzungumzia msanii kama Tiwa Savage pamoja na Wizkid, hao ni wasanii wakubwa sana kupitia Nigeria, na mwisho siku watu wengi sana wanatamanigi kufanya collab na wasanii kama hawa, lakini mwisho siku inakuwaga ni issue zote sana kukutana na wasanii kama hawa na kuweza kufanya nao collab. Kupitia Afrika Mashariki naweza nikasema msanii pekee ambaye ameweza kufanikiwa sana kuwa karibu na wasanii hao ni Diamond Platnumz, kwa sababu tayari amefanya ngoma ambayo inafahamika kama Fire pamoja na Tiwa Savage, vile yuko mbioni kufanya ngoma pamoja na mwanamuziki huyu ambaye anafanya poa zaidi kupitia Nigeria ambaye anafahamika kama Wizkid. So ni mtu ambaye yeye peke yake alikuwa na ukaribu mkubwa sana. This time Tanasha Donna kuonekana kuwa na ukaribu na wanamuziki hao na kupata nafasi ya kuwa nao na collab. Inaonekana hii nafasi alianza kuipata alivyokuwa ndani kwenye mahusiano yake pamoja na msanii Diamond Platnumz. Na swala zima ni kwamba wasanii hawa wawili wote walikuwepo kuperform mwaka jana kwenye show zima ya Wasafi Festival, na hapa ilikuwa bado Tanasha Donna alikuwa kwenye mahusiano kimapenzi na mwanamuziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo huenda swala zima la collab lilianza kusukwa hapo, labda Diamond alianza kutengeneza connection ambayo Tanasha Donna angeweza kuwa nayo pamoja na wasanii hawa wakali. Na hili ni swala ambalo Diamond aliweka wazi na kusema kwamba alitamani sana Tanasha Donna afanye vizuri, lakini vile yeye kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi imeendelea kumpa nafasi pia ya kumfundisha Tanasha Donna mambo mazuri zaidi kupitia muziki, yani jinsi gani ambavyo anaweza akapata mkwanja mrefu sana kupitia muziki. So naambia hizi collab mbili ambazo Tanasha Donna ametoa alert na kuonekana kwamba ni mtu ambaye huenda alihaso mwenyewe kuzipata, zinakuja kuonekana ni big no, kwa sababu tayari Diamond Platnumz mtu ambaye alisuka hizi collab mbili na mwisho siku Tanasha Donna kuonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na wasanii hawa ambao wanafahamika kama Diamond Platnumz, Davido pamoja na wengine. So far list imekuwa inaonekana kama Tanasha Donna ameamua kwenda upande ule ule Western Africa, yani muziki ambao umekuwa wakibang zaidi ama ukiwa ukikubalika. Tunafahamu kabisa muziki kutokea Western Africa, nazungumzia Nigeria, umekuwa ni muziki fulani ambao umekuwa ukikubalika, na mwisho siku hao ndio wasanii ambao wanaweza kukufanya ufike kimataifa zaidi, yani kuwa na collab nao wanaweza kukusaidia kufika sehemu fulani ambayo mwisho siku pia ukaona kabisa muziki wako umekuwa ukikua zaidi. Mfano mzuri sana ni msanii Diamond Platnumz alipoamua kwa mara ya kwanza kabisa kwenda kimataifa na kushirikiana na Davido kupitia ngoma ya My Number One. Ngoma hii ilitrend sana na ni ngoma ambayo ilifanya poa zaidi na kumfanya yeye Diamond Platnumz kuanza kuingia kwenye nafasi ya mziki wa kimataifa. Hiyo tu ni kwa sababu aliamua kumix on mziki wake na watu ambao wamekuwa tayari wakifahamika zaidi ama watu ambao wamekuwa na platform kubwa sana katika mziki. So this time pia Tanasha Donna ni kama naye pia anapita kwenye pindo hizo hizo za kwanza kutafuta nafasi za kuweza kufahamika zaidi kwa kuwa na wasanii ambao tayari wana majina makubwa, wasanii ambao tayari wamekuwa na collab na wasanii wengine kubwa zaidi kupitia ndani ya Afrika ama nje kabisa ya bara hili la Afrika. So vile vile Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuja kushukuru watu wengi sana ambao waliweza kuingia na yeye live kabisa na kuweza mwisho siku kusupport kila kitu ambacho yeye alikuwa anakifanya. Tanasha ameonekana ni mtu ambaye mara nyingi sana anapenda kushukuru vitu ambavyo ama support ambayo watu wamekuwa wakiendelea kuitoa kwenye mziki wake ama maisha yake kiujumla. Siku ya jana Tanasha Donna aliingia live na wasanii mbalimbali ikiwemo Wolper Stylish kutoka Bongo, Victoria Kimani ambaye pia ni mwanamuziki kutoka na Kenya, vile vile Eric Omondi ambaye tunafahamu ni rafiki yake ama mshikaji mkubwa sana wa Tanasha Donna, na Stanley Namba yeye pia ni mwanamuziki ambaye inaonekana very soon huenda Tanasha Donna akagonga kolabo na mwanamuziki huyu. So Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuja na kushukuru watu kuweza kumsupport jinsi ambavyo hakuweza kumdisappoint kabisa kwenye swala zima la kumsikia nini ambacho yeye alikuwa anahitaji kukiongelea, hususan zaidi kwenye swala zima la muziki, ambapo tayari alitoa alert kwamba 2020 ni mwaka ambao alikuwa ameupania sana kufanya ngoma kali ama kuwa na vitu ambavyo vingeuleta tofauti kubwa sana katika muziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Mpaka sasa Tanasha Donna ndo mwanamke pekee ambaye anaonekana kulitikisa sana Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ngoma kali ama mtu ambaye sasa hivi amekuwa kitrendi zaidi. Yaani story mbalimbali sasa hivi ni Tanasha Donna. Inaweza ikawa ni story za kimuziki ama za kimaisha, bado Tanasha ameendelea kuwa ni yule mtu ambaye amekuwa akicatch feelings za watu wengi sana. So vile vile inawezekana ni nafasi nzuri sana ambayo Tanasha Donna akaitumia ndani ya 2020 kutengeneza vitu vikubwa sana. Aidha, Tanasha Donna aliendelea kuelezea kwa maisha yake kupitia Insta live yake ambayo alikuwa anaelezea na kuongelea swala zima ile video ambayo ilimuonyesha yeye kama akionyesha nyumba. Tanasha Donna alijibu swali na kusema kwamba ameamua kununua nyumba mpya na hii ni nyumba ambayo amenunua kwa mkwanja wake mwenyewe. So majibu ambayo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuyasikia baada ya kumuona Tanasha alionyesha ile nyumba, wengine wakasema huenda amepanga tu ama nini ambacho amekifanya, lakini Tanasha ameamua kutoa alert kwamba ile ni nyumba yake na mwisho siku wiki ijayo atahamia kwenye nyumba yake hiyo mpya. Vile vile Tanasha Donna ameanza kuonekana kuwa ni mtu ambaye kama maex wengine wa Diamond walivyokuwa wanafanya, yani kuficha watoto wao baada tu ya kuachana na msanii Diamond Platnumz. Hii ilionekana sana sana kwa Hamisa Mobetto, yani baada ya kuachana na Diamond, mtoto wake ambaye anafahamika kama Dala na alikuwa haonekani kabisa kupitia mitandao ya kijamii. So vivyo hivyo Tanasha Donna pia ameamua kidesign fulani kama kumweka mtoto wake aside kabisa kwenye mitandao ya kijamii kwa kuto kumposti kabisa. Hili ni swala ambalo aligonga baada ya kuulizwa kwamba Naseeb Junior yuko wapi, akasema kwamba mtoto wake yuko nyumbani na hataki kabisa mtoto wake huyo aanze kuonekana sana kupitia mitandao ya kijamii. Jana, siku ya jana, Tanasha Donna baada ya kuingia live, watu wengi sana makusudi yetu ama matamanio yetu ilikuwa tukusikia kwamba Tanasha Donna ataongelea pia juu suala zima la mahusiano yake ya kimapenzi baada ya kuachana na Diamond, nini ambacho kilipelekea ama mitikasi gani ambayo ilikuja kusababisha yeye pamoja na Diamond Platnumz kuja kuachana. Lakini mwisho wa siku Tanasha Donna akaleta kibao kingine kwa kuelezea swala zima la mziki wake, huku akiacha kabisa mambo ya maisha yake ama mahusiano ambayo yeye alishawahi kuwa nayo. Lakini alitoa alert na kusema kwamba ipo siku atakuja kuongelea kile kitu ambacho kiligo down kupitia mahusiano yake aliyokuwa nayo na star mkubwa sana kutokea hapa Tanzania. So huenda hiyo siku itapofika hapa hapa kupitia Planta Media, story yote hapa utaipata kwa kusubscribe na kugonga kengele. Tanasha Donna this time amesema hawezi kuongelea mahusiano yake ama vitu ambavyo alipitia, lakini mwisho siku atatumia muda huu kuendelea kuongelea zaidi kazi zake za kimuziki, kwa sababu this time ama huu mwaka 2020 ndio mwaka ambao amekuwa akipanga kufanya kazi nyingi sana za kimuziki na kuachana kabisa na mitikasi mingine ya mahusiano na vitu ambavyo vilishawahi kutokea kabla ya kuanza kufanya muziki wake kabisa serious na kuanza kupanga kuwa ni mtu ambaye angeamua kutengeneza mkwanja mrefu sana kupitia muziki ndani ya mwaka huu 2020. Kwa hiyo Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ameendelea kuonekana kuwa na hustling kubwa sana, ni mtu ambaye amekuwa na uchumi mkubwa sana katika kufanya muziki na kuhakikisha kwamba atapambana zaidi mpaka kufika kwenye ile level ambayo tutamheshimu zaidi ama kuweza kumtambua kama kina Vanessa Mdee ama mtu ambaye amekuwa muziki ameufikisha kwenye platform fulani. Issue ambayo ilikuwa inaonekana kama Tanasha Donna alikuwa hapati support kabisa kwa Wakenya wenzake, lakini siku ya jana imeonekana Wakenya pia wamekuwa wakiendelea kusupport sana kazi ambazo Tanasha Donna amekuwa akifanya. Lengo tu ilikuwa watu wengi sana kumwomba Tanasha aache kuwa disappoint mashabiki zake kwa kutoa ngoma kwa wakati. Yaani kiliza fulani Amekuwa ni mtu mzembe sana, anakuwa anatoa ahadi nyingi alafu hatoi ngoma. So hii ndio issue ambayo imekuwa ikionekana malalamiko makubwa sana kwa mrembo Tanasha Donna kupitia mziki ambao yeye amekuwa akifanya. Lakini vitu vingine, vibe, ngoma zake zimeendelea kuonekana kuwa ni vitu ambavyo vimekuwa vikikubalika zaidi na fani yake, lakini vile imekuwa ni issue ambayo ikiendelea kumuingizia mtonyo mwingi sana kupitia mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. So tukua makini sana matutali na mwaka 2020 Tanasha Donna ametoa alert kuwa na kolabo kali sana ambazo zimejumuisha wanamuziki wakubwa zaidi kupitia barani Afrika. Nikizungumzia jina la Davido, msanii mkali kabisa, Burna Boy ambaye amekuwa akitrend zaidi, Tiwa Savage the Queen of Nigeria, alafu na The King mwenyewe Wizkid. Basi hii ni bonge moja mishe ama bonge moja la step ambayo Tanasha Donna amekuwa akifanya ndani ya mwaka 2020. So haya ndio mambo ambayo Tanasha Donna aliamua kuingia na live kabisa kupitia story yake na kuelezea mitikasi mizima ya muziki ambayo amekuwa akiamua kuifanya ndani ya 2020. So for more update na stories zingine kibao kabisa, endelea kugonga kengele na kusubscribe ili uendelee kuwa kwanza kabisa kupata update zote kupitia hapa hapa YouTube channel yako hii ya Planta Media.